Halisi kizazi cha Mungu, najikabidhi kwa MUNGU BABA, nakabidhi maisha yangu yote, kila kitu nilichonacho namkabidhi MUNGU BABA, nakabidhi familia yangu aimiliki yeye na kuiongoza yeye, nakabidhi huduma yangu, nakabidhi safu yangu, ufahamu na maarifa na kila kitu nilichonacho namkabidhi MUNGU BABA, namkabidhi na akaunti zangu zote. Nahitaji kuongozwa, Mungu mwenyewe aniongoze, kila ninalopanga apange mwenyewe kichwani mwangu kwa damu yake Mungu, damu ya msamaha.
Ngoja kidogo, huku mwishoni ukafuta. Sasa sio nisemeje, sikuwaonya mapema kabisa.
Mimi kibali najikabidhi mikononi mwangu wa MUNGU BABA aliyekuja juu ya nchi. Nakabidhi uzao wangu wote mikononi kwa MUNGU BABA aliyekuja juu ya nchi. Nakabidhi ukoo wangu wote, mahali ninapoishi, huduma zangu zote nakabidhi kwa MUNGU BABA aliyekuja juu ya nchi. Nakabidhi na akaunti zangu zote kwa MUNGU BABA aliyekuja juu ya nchi.
Mimi neema kubwa ya kutisha najikabidhi kwa MUNGU BABA, nakabidhi masomo yangu yote, nakabidhi wazazi wangu wote, imekuwa.
Mimi ufahamu milele halisi, najikabidhi mbele za MUNGU BABA, nakabidhi maisha yangu yote, nakabidhi familia yangu, nakabidhi na ndugu zangu wote wazaliwa kwa kwaya.
Mimi neema kubwa ya kutisha najikabidhi mbele za MUNGU BABA. Nakabidhi kichwa wangu, familia yangu na watoto wangu. Nakabidhi ile taifa ya Uganda ya zamani mbele ya MUNGU BABA, wenyewe waimiliki kupitia hii sadaka.
Mimi Glory Shauri, hakika yenyewe najikabidhi mimi mwenyewe kwa MUNGU BABA, nakabidhi kila kitu nilichokuwa nacho kwa MUNGU BABA, ninakabidhi wafunuliwa wangu, wajukuu wangu kwa MUNGU BABA, ninakabidhi saa tunayoifanya mahali hapa kwa MUNGU BABA. Imekuwa.
Mimi Loveness najikabidhi mikononi kwa MUNGU BABA kupitia sadaka hii. Imekuwa.
Mimi ni Yeshua, nakabidhi shule yangu, imekuwa.
Mimi Amani Ushindi Halisi nakabidhi maisha yangu kwa MUNGU BABA, imekuwa.
Mimi Success Halisi najikabidhi kwa MUNGU BABA na wakabidhi wafunuliwa wangu Samani na Gracious, nakabidhi masomo yao, na mkabidhi kichwa wangu na wajibu wake wa moto, nakabidhi farasi wake wa moto, nakabidhi ule mlima wa moto ambao naishi kwa majira hii, na mkabidhi kaka wangu wa unabii na familia yake na wajibu wa moto, nakabidhi na mlima wake wa moto, nakabidhi wazazi wangu wote wa unabii, na mkabidhi baba mkwe wangu kwa MUNGU BABA, nakabidhi na wajibu wake wa moto, nakabidhi na shule wanaosoma wafunuliwa, nakabidhi na biashara zangu zote.
Mimi mtizamo mpya, najikabidhi mimi mwenyewe kwa MUNGU BABA, nakabidhi na vyote alivyonipa kwa MUNGU BABA.
Mimi haiwezekani kumlaani aliyebarikiwa. Ninajikabidhi mbele ya MUNGU BABA kwa sadaka hii, nakabidhi kila kitu changu na hatima yangu.
Mimi Magdalena Moshi najikabidhi kwa MUNGU BABA, nakabidhi masomo yangu kwa MUNGU BABA, na wakabidhi wazazi wangu kwa MUNGU BABA pamoja na kaka yangu kwa sadaka hii.
Hebu ngoja kwanza.
Mzuri halisi, najikabidhi kwa Mungu Baba, nakabidhi maisha yangu, nakabidhi safu yangu, nakabidhi na kila kitu Mungu Baba alichonipa, imekuwa.
Mimi Shauli Etabidi, kwa kiapo nachofanya kupitia sadaka hii, ninajikabidhi mimi mwenyewe nimilikiwe na Mungu Baba aliyoko juu ya nchi, na pia ninamkabidhi amiliki kila kitu ambacho amenipa mwenyewe kwa damu ya Mungu aliyoko juu ya nchi.
Mimi Agano Jipya najikabidhi kwa Mungu Baba, nakabidhi vyote vinavyoitwa kwa jina langu, nakabidhi yote yanayoitwa kwa jina langu, nakabidhi wote wanaoitwa kwa jina langu kwa Mungu Baba. Imekuwa.
Mimi Siwani Lulu Juya najikabidhi kwa Mungu aliyekuja juu ya nchi. Nakabidhi agano langu, nakabidhi wajibu wangu, nakabidhi shamba zuri, nakabidhi kila kitu kinachoitwa kwa jina langu, na kwa sadaka hii najikabidhi kwa Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi. Imekuwa.
Mimi Upendo najikabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Daniel Halisi, kizazi cha Mungu, leo hii na kwa sadaka hii na kukabidhi Mungu maisha yangu yote, familia yangu, mali zote ulizonipa kumiliki, kutawala, wajibu wangu, hata ile taasisi na uongozi wake kwa damu ya msamaha.
Daniel, mimi naomba uweke vizuri, maana miungu ni wengi.
Mungu Baba uliyekuja juu ya nchi, mimi Daniel Halisi, kizazi cha Mungu, najikabidhi kwako leo hii, naikabidhi familia yangu, kanisa wangu, wafunuliwa wangu wote, mali zote ulizonipa kumiliki, kutawala, na kukabidhi wewe umiliki mwenyewe, wajibu ulionipa ile taasisi na uongozi wake, na ukabidhi wewe Mungu uwamiliki mwenyewe kwa damu yako ya msamaha.
Mimi Nyota Halisi najikabidhi mbele za Mungu Baba maisha yangu, agano langu, familia yangu na vyote ambavyo Mungu amenipa na vile ambavyo vinaendelea kuja, najikabidhi mikononi mwake avimiliki yeye. Imekuwa.
Mimi Success najikabidhi kwa Mungu Baba, nakabidhi masomo yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi wazazi wangu kwa Mungu Baba, nakabidhi kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu kwa Mungu Baba.
Mimi Lydia namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Nasimama mbele yenu na mbele za Mungu Baba nikijikabidhi mimi mwenyewe, nikikabidhi kila kitu kinachoitwa kwa jina langu, ninachokijua na nisichokijua, nakiweka mbele za Mungu. Imekuwa.
Mimi Kuhani Kweli Ibada Dhihirisho, kwa sadaka hii leo hii najikabidhi mkononi mwa Mungu Baba, namkabidhi kanisa wangu mikononi mwa Mungu Baba, uzao kwa maana wafunuliwa na wakabidhi kwa Mungu Baba, lakini kituo ambacho Mungu amenipa kukiongoza aongoze yeye mwenyewe kuanzia sasa. Lakini pia familia wanaojua kuokolewa pia nawakabidhi kwa Mungu Baba kwa sadaka hii, kwa damu ya msamaha. Imekuwa.
Mimi Louis Faithful Juya najikabidhi kwa Mungu Baba animiliki yeye, ufahamu wangu, akili yangu, hekima yangu, watoto wangu na wote wanaonizunguka, biashara zangu na uongozi wangu katika sekta za ujasiriamali.
Mimi kuhani na zaidi S na zaidi najikabidhi kwa Mungu Baba na familia yangu yote naikabidhi kwa Mungu Baba, kanisa wangu wafunuliwa na uzao naoongoza mahali ambapo Mungu amenipa niongoze, na kituo nachoongoza na kikabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Shoamu Elu Samawi najikabidhi kila kitu kwa Mungu Baba, wafunuliwa safu zangu, kila kitu alichonipa ninachomiliki na ambacho atanipa, namkabidhi Mungu Baba animiliki kwa damu yake.
Mimi Mwanzo Maridadi najikabidhi kwa Mungu Baba, kuanzia kazi yangu, wazazi wangu wote awamiliki yeye kuanzia leo hii.
Mimi Hatima Njema Halisi najikabidhi kwa Mungu Baba animiliki yeye, kila kitu kinachoitwa kwa jina langu akimiliki yeye, ndugu wanaojua kuokolewa awamiliki.
Yeye na kila kitu amiliki yeye.
Mimi Alvina Lulu Ruku najikabidhi mikononi kwa Mungu Baba, nakabidhi kichwa wangu kwa Mungu Baba, nakabidhi mfunuliwa wangu kwa Mungu Baba, nakabidhi mdomo wangu kwa Mungu Baba, nakabidhi wajibu wangu kwa Mungu Baba, nakabidhi wazazi wa vyumba vya ufunuo kwa Mungu Baba, na kila kitu kinachoitwa kwa jina langu nakikabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Divinity Siwanda Rujua nakabidhi masomo yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi nafsi yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi ufahamu wangu kwa Mungu Baba, nakabidhi elimu yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi kila kinachoitwa kwa jina langu kwa Mungu Baba. Imekuwa.
Mimi Glory najikabidhi kwa Mungu Baba, namkabidhi mtoto wangu kwa Mungu Baba, namkabidhi mama yangu mzazi kwa Mungu Baba, nakabidhi nasabu zangu zote kwa Mungu Baba, nakabidhi ofisi ya mwanasheria mkuu kwa Mungu Baba, nakabidhi mahakama zote kwa Mungu Baba.
Mimi kwa jina naitwa Askofu. Najikabidhi kwa Mungu Baba kwa sadaka hii. Basi nimekuwa nimekuwa.
Mimi Hatima Mpya nakabidhi maisha yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi masomo yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi na wazazi wangu na vyote vinavyoitwa kwa jina langu kwa Mungu Baba.
Mimi Hakikazi nakabidhi maisha yangu, masomo yangu yote yaongozwe na Mungu Baba. Nimekufa.
Shika neno. Mimi Upendo Mungu Maridadi najikabidhi kwa Mungu Baba.
Kwa jina naitwa Joswali Upendo Amani, najikabidhi maisha yangu kwa Mungu Baba.
Mimi Getruda najikabidhi kwa Mungu Baba na kila kitu kilicho changu.
Shika neno. Naitwa Baraka, najikabidhi kwa Mungu Baba na kila kitu kwa jina langu naikabidhi kwa Mungu Baba.
Shika neno. Mimi udhihirisho ukamilifu sifa kuu, najikabidhi mikononi mwa Mungu Baba maisha yangu yote, kichwa wangu, wafunuliwa wangu, wajukuu zangu, kazi zangu zote, biashara zangu zote na kila kitu ambacho Mungu amenikabidhi na kukabidhi wewe Mungu Baba.
Simama.